Wasafi FM. Habari kamili.
Naam, hujambo na karibu katika habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu na miongoni mwa habari tulizonazo mchana wa leo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Polisi wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara inamshikilia daktari mmoja katika kijiji cha Maheha kwa kosa la kuendesha huduma ya upasuaji wa wagonjwa nyumbani kwake. Na viongozi wa mataifa yenye uchumi mkubwa duniani wameahidi kupunguza viwango vya gesi ya ukaa inayochafua mazingira. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Glasgow. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika masuala ya biashara kati ya Uingereza na Tanzania. Lord John Walney amekutana na Mheshimiwa Rais na kujitambulisha akiwa na jukumu la kuwa kiungo kati ya nchi hizo mbili kuhusu masuala ya kibiashara, uwekezaji na utalii. Amesema kukutana kwake na Mheshimiwa Rais kumempa fursa ya kujua vipaumbele vya serikali ya Tanzania ambavyo vitamwezesha kuwashawishi zaidi wafanyabiashara wa Uingereza kuwekeza katika sekta ya biashara na utalii nchini Tanzania. Kwa upande wake, Mheshimiwa Samia amemshukuru Bwana Walney kwa uamuzi wake wa kukutana naye na kujitambulisha kwake na kumweleza kuwa serikali ya Tanzania ipo tayari kushirikiana na serikali ya Uingereza katika kuchochea biashara baina ya nchi hizi mbili. Mheshimiwa Rais Samia amesema serikali ya Uingereza na Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa kibiashara kwa muda mrefu, ambapo Uingereza ni moja kati ya nchi zinazoongoza kuwekeza nchini Tanzania. Hivyo kupitia mjumbe huyo kutaongeza fursa zaidi za kibiashara katika kukuza ushirikiano wa kiuchumi. Dodoma. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wakurugenzi wa halmashauri hasa kwa zile halmashauri mpya ambazo hazina nyumba za watumishi ziingie makubaliano na Shirika la Nyumba la Taifa NHC ili zijengwe nyumba katika halmashauri zao. Majaliwa amesema hayo Inyumbu jijini Dodoma wakati akiweka jiwe la ujenzi wa mradi wa nyumba 1000 unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC na kuongeza kuwa utaratibu wa ujenzi kwenye halmashauri upo wazi ambao utasaidia watumishi kupata nyumba kwa gharama nafuu.
Taratibu wa ujenzi kwenye halmashauri upo ambao unawafanya na nyie muweze kulipa shirika na nyie muweze kushughulikia huko huko mliko, na hii utawezesha pia watumishi wetu kupata nyumba za gharama nafuu kwenye maeneo yetu. Wizara na taasisi mbalimbali ziweke mipango ya kukarabati na kuboresha nyumba za watumishi zinazochakaa. Shirika la Nyumba, mna nyumba nyingi sana nchini. Hapa jijini Dodoma, mbali ya hizi 1000 mnazojenga sasa, ziko zile za zamani. Lakini pia sio shirika la nyumba peke yake, TBA.
Aidha, amewataka wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA kuweka lami katika barabara zenye eneo la mradi huo wa nyumba 1000 Inyumbu jijini Dodoma ili maeneo hayo yaweze kupitika kwa urahisi. Mtwara. Jeshi la polisi wilayani Tandahimba mkoani Mtwara lamshikilia Daktari Karim Bakari kutoka kijiji cha Maheha kwa kosa la kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa nyumbani kwake kinyume na taratibu na sheria inayosimamia sekta ya afya nchini.
88.9.
Mkuu wa wilaya hiyo Kanali Patrick Sawala ndiye ambaye ameongozana na kamati ya ulinzi na usalama wilayani kufanikisha kubainika na kumkamata daktari huyo ambaye sio mwajiriwa. Amesema kukamatwa kwa daktari huyo kumetokana na uchunguzi uliofanywa na kwa muda mrefu baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa wananchi na kulitaka jeshi la polisi wilayani humo kufuatilia ni wapi walikuwa wanapata dawa na vifaa tiba hivyo. Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa wilaya hiyo Daktari Silasi Sembiko amesema daktari huyo alifukuzwa kazi mwaka jana katika hospitali ya wilaya Newala kwa tuhuma za kusababisha kifo kwa mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji katika hospitali hiyo. Njombe. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameagiza kufanyika kwa uchunguzi wa ukusanyaji wa mapato katika kituo cha Lusitu wilayani Ludewa mkoani Njombe baada ya kugundua mapato yaliyowasilishwa hayaendani na uhalisia wa mazao ya misitu iliyopo wilayani humo. Waziri Dr. Ndumbaro amebainisha hayo baada ya kukutana na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya pamoja na maafisa wa uhifadhi na maliasili wilaya ya Ludewa na mkoa wa Njombe, ambapo amesema Wilaya ya Ludewa inapaswa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 500 badala ya shilingi milioni 47. Akisoma taarifa ya hali ya uendeshaji wa ofisi, afisa mfawidhi na msimamizi wa misitu Ramadhani Saidi amesema changamoto ya upungufu wa wataalamu na vitendea kazi kituoni hapo. Awali, mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Terese ameomba kuongezwa kwa kasi ya uboreshaji wa utalii, ambapo Dr. Ndumbaro ameagiza mkoa mzima wa Njombe kuanzisha mipango ya kuibua sekta ya utalii itakayovutia wawekezaji. Songea. Songwe. Zaidi ya ekari 70 za mashamba ya mahindi na tumbaku katika kata ya Gua iliyopo mkoani Songwe zimeharibiwa na tembo ambao hutokea katika hifadhi ya pili Likwati iliyopo mkoani humo wakati nyakati tofauti na kusababisha hasara kubwa. Akizungumza katika mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero za wananchi wa mkuu wa mkoa wa Songwe, baadhi ya wakulima wanaomiliki mashamba hayo wameiomba serikali kuwasaidia namna ya kuwadhibiti tembo hao ili waweze kulima mazao yao na ikiwa ni kulipwa fidia kutokana na hasara hiyo.
Mpaka sasa kwa msimu 2020/21 ni takriban ekari 72 zilizoathirika kwa kuharibiwa na tembo kikamilifu, na majina ya waharibikiwa yashawasilishwa ofisi ya maliasili wilaya na hatimaye ofisi ya taifa.
Naishauri serikali au naomba hata viongozi walioko huko juu watuletee gemu wa halmashauri ambaye anaweza kakaa hapa Gua, wakampa silaha na akaendelea kusikia kwamba sehemu fulani kuna tembo, anakwenda wakati mwafaka.
Dodoma. Waziri wa Maji Juma Aweso amewataka watendaji wa sekta ya maji nchini kuhakikisha wanazingatia vigezo wakati wa utekelezaji wa mradi ya maji kupitia fedha zilizotolewa na serikali, ikiwa ni mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza shilingi bilioni 139.8 kwa Wizara ya Maji, lengo likiwa ni kuhakikisha zinatumika kuondoa changamoto ya maji. Hivyo lazima watendaji wazingatie maelekezo na weledi wao katika kufanikisha azma ya serikali. Amefafanua kuwa matumizi ya fedha hizo kuwa bilioni 104.2 zimepangwa kutekeleza miradi 214, bilioni 17.5 kununua seti 25 za mitambo ya kuchimba visima na bilioni 17.6 kununua seti 5 za mitambo ya ujenzi wa mabwawa pamoja na seti 4 za vifaa vya utafiti wa maji. Dodoma. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo alipongeza Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa kuendelea kubuni miradi mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kujiongeza kipato na kuondokana na utegemezi wa kusubiri bajeti kuu ya serikali. Jenerali Mabeyo amesema hayo jijini Dodoma katika hafla ya ufunguzi wa kituo cha burudani na ukumbi uliojengwa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa lengo la kuongeza kipato katika kusaidia shughuli za jeshi hilo. Kwa upande wake, Brigedia Jenerali Hassan Mabena, mkuu wa tawi la utawala JKT, amesema kuwa ujenzi huo ulizinduliwa rasmi Januari 22 mwaka 2018, ambapo hadi sasa tayari zimetumika shilingi bilioni 1.9 na shughuli iliyobaki itatumia shilingi bilioni 1.2, ambapo mradi huo utakuwa umegharimu jumla ya shilingi bilioni 3.1. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. London. Serikali ya Uingereza imetofautiana na madai ya Ufaransa kwamba pande zote mbili zimekubaliana juu ya jinsi ya kusuluhisha mzozo kati yao kuhusu haki za uvuvi. Waziri Mkuu Boris Johnson amewaambia waandishi wa habari kuwa ikiwa serikali ya Ufaransa itatoa mapendekezo ya kupunguza vitishio vinavyovitoa, basi Uingereza itakuwa tayari kuyapokea. Ofisi ya Macron imesema kuwa viongozi hao wawili wamekubaliana kufanyia kazi hatua za kiutendaji ili kutatua mzozo kati yao juu ya haki za uvuvi katika siku zijazo. Ufaransa iliitishia vurugu ya kibiashara na Uingereza baada ya serikali ya Johnson kuinyima vibali boti za Ufaransa kuingia katika eneo la bahari ya Uingereza, hasa katika visiwa vya Jersey na Guernsey. Roma. Viongozi wa mataifa yenye uchumi mkubwa duniani wameahidi kupunguza viwango vya gesi ya carbon Inayochafua mazingira wakati wa mkutano wa kilele cha siku mbili ambao utaweka msingi wa kongamano la Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi mjini Glasgow, Scotland. Kwa mujibu wa taarifa, viongozi hao wa kundi la G20 pia wamekubaliana kusitisha ufadhili wa miradi ya uzalishaji wa umeme wa makaa ya mawe, japo hawakuweka muda wa mwisho wa kuondokana na utegemezi wa nishati ya makaa ya mawe kwenye nchi zao, hatua hiyo ikiwa ni ahueni kwa China na India zitakazotumia nishati ya makaa ya mawe. Kundi la G20 linawakilisha zaidi ya robo tatu ya nchi zinazoongoza kwa kutoa gesi chafu duniani, wakati mwenyeji wa mkutano huo Italia ikitarajia kuwepo kwa malengo thabiti ya jinsi ya kupunguza utoaji wa hewa ya ukaa pamoja na kuzisaidia nchi maskini kukabiliana na ongezeko la joto. Tehran. Jenerali wa Irani Gholamreza Jalali amesema Israel na Marekani huenda zilihusika na shambulio la mtandaoni ambalo lilikatiza mfumo wa kompyuta wa serikali ya usambazaji wa mafuta kwenye vituo vya mafuta. Jenerali huyo wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu amesema shambulio la Jumanne limefanana na matukio mawili ya awali ambayo yalihusika na maadui wa Iran ikiitaja Marekani na Israel. Jalali anayeongoza kitengo cha ulinzi kinachoshughulika na masuala ya mitandaoni ameliambia shirika la habari la serikali kuwa shambulio hilo linafanana na tukio la ajali ya reli na ajali kwenye bandari ya Shahidi Rajai. Shambulio la mtandaoni la Jumanne limesababisha msongamano mkubwa wa magari katika mji mkuu wa Tehran pamoja na kukatiza usambazaji wa mafuta kwenye vituo vya mafuta. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamshami.